Tuanzie katika mchezo wa leo, mmepata ushindi wa bao 4-0. Nyinyi kama uongozi, ushindi mmeupokeaje katika mchezo wenu dhidi ya FC Platinum Jumatano?
Tumeipokea vizuri na tunaonyesha kwamba Simba iko imara. Juzi Simba 5D, leo Simba 4D. Simba ni timu kubwa na Simba inastahili kuendelea hivi hivi na ushindi.
Tunafahamu mchezo ujao mnacheza mchezo wa CAF Champions League dhidi ya FC Platinum tarehe 6 Jumatano. Labda tutegemee maandalizi ya aina gani katika mchezo huo kama uongozi?
Maandalizi kama kawaida, unajua tumejipanga, wachezaji wanaenda kupumzika siku mbili, tunaingia kambini tarehe 1 na tumejipanga kwa ajili ya game yetu tarehe 6.
Maswali mengi ya Watanzania kwa hivi sasa ni kuhusiana na sakata la kiungo Jonas Mkude. Bado hawafahamu ni utovu gani wa nidhamu ambao ameufanya mpaka umepelekea kuwekwa nje ya kikosi cha Simba Sports Club.
Yeah, mimi ningependa waandishi wa habari usubiri matokeo ya kamati husika. Next week watatoa ufafanuzi zaidi na way forward ya ile kesi yake. Siwezi kuiongelea kwa kirefu.
Waambie sasa mashabiki wa Simba kuhusiana na swala hilo.
Kwamba naomba wasubiri matokeo rasmi kutoka ile kamati next week. Wanapotoa mapendekezo kwa management, mimi nitayapokea. Nikipokea mimi nitatoa ufafanuzi kwenye media tunapomaliza ile kesi. So naomba waandishi wa habari, naomba uvute subira. Tuko imara, tuko sawa na tunafanya jitihada zote ili team iwe na mshikamano katika hii kipindi. Nidhamu ni kitu kikubwa mno kwenye kazi. Wote unajua leo hii ukiingia kazini umechoka, unaingia saa 5 saa 6. Haiwezekani kwa sababu story zote asubuhi unahangaika, unakuja unakaa na bosi wenu. Unajua nidhamu ni kitu kikubwa. So ngoja nikimbie. Asanteni, pole.